Matikitini, watu wa Ndagoni, kwa maana ya kata ya Ndagoni, tumesimama hapa kwa heshima na taazima, tunakiombea kula Chama cha Mapinduzi CCM. Ikifika Oktoba 29 mkalijaze kapu la Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maana ndiyo rais wetu pendwa, ndiye mama yetu, ndiye kipenzi cha Watanzania. Lakini pia mkampe kula nyingi Mheshimiwa Kiwes Omar Juma Kipanga. Sisi jumuiya ya wazazi huyu mtu tunamwita mwamba wa Mafia, mwamba oye! Lakini bila ya kumsahau kaka yangu Alifa Abdurahmani Jongo. Jongo ikifika siku hiyo mkampe kula za kishindo, muende mkalijaze kapu la Jongo. Jamani, watu wameongea, katibu wangu ameongea. Kiukweli watu wa Matikitini, kwa maana watu wa Ndagoni, nyinyi mna bahati na mujiite mna bahati, mmepata diwani, mmelia kilio chenu, Mwenyezi Mungu amesema alhamdulillah. Matikitini na nyie semeni alhamdulillah. Jamani, mmempata Jongo. Jongo ni mtu mwema, Jongo ni kipenzi cha watu. Kaka yetu Jongo hana roho mbaya kiukweli, sio nasema kama hapa yupo, hata kama hayupo, kila mtu Jongo anamjua. Jongo sasa hivi anaweza mfukoni kwake akawa na milioni 1, si ndio? Akitoka ndani ya dakika 5 mwambie akupe buku, hana. Kashagaa wote kwa watu waliomzunguka mbele yake. Labda we hukuwepo, lakini huwezi ukamlilia shida Jongo huyo asikupe. Nasema haya maneno kwa maana namfahamu vizuri. Mimi ni mwenyekiti wa wazazi wilaya Mafia, na Jongo ni mjumbe wangu wa halmashauri kuu taifa, kwa maana ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wangu wilaya ya Mafia. Tunashirikiana kwenye shughuli zetu. Jongo alileta wazo lenu, shule ya sekondari ya Ndagoni haina mashine ile ya photocopy, bila ya kutushauri sisi, lakini alikuja kwenu akazungumza na akajipiga kifua mbele akasema italetwa. Imeletwa haijaletwa? Tumeleta jumuiya ya wazazi, lakini kwa mchango mkubwa wa kaka yetu Jongo, kwa ushauri mkubwa wa kaka yetu Jongo. Lakini sio hilo tu, wana Ndagoni, Jongo kila vikao vya Chama cha Mapinduzi wengine wanasema hatuji, nauli hatuna. Nyinyi hata siku moja mjakosa kuhudhuria vikao, uongo kweli? Na juisi mnapata na posho mnapewa, hatoi Kipanga. Kipanga anatoa kwa sekta yake, lakini Jongo kama Jongo alikuwa anawahudumia watu wa Ndagoni, na alikuwa anatoa sio kwa nia anataka udiwani, hapana. Alisema mimi ni mzaliwa wa Ndagoni, lazima niwasafirishe watu wa Ndagoni. Ndagoni oye! Lakini niseme tu, Mheshimiwa Kipanga Mafia mengi ameyafanya. Watu wa Ndagoni, watoto wenu walikuwa wanasoma Bareni, uongo kweli? Mkalia vilio, watoto wengine wanakaa chaka waendi mashuleni, wengine wanafanya vitendo vya kiovu mapolini, uongo kweli? Mkalalamika sana. Mheshimiwa Kipanga akayachukua mawazo yenu naye akapeleka bungeni. Na uzuri wa Mheshimiwa Kipanga sio mbunge anayenyosha vidole na kushusha. Akikaa na mawaziri, mheshimiwa anaangalia hapa kuna pesa gani naeleaelea, Kipanga anaiandikia. Mmepata shule hamkupata? Mnataka nini Ndagoni ndugu zangu? Mnataka nini? Lakini Mheshimiwa Kipanga huyu huyu ndani ya ofisi wake mshauri mkuu ni Alifa Jongo, anatokea kata ya Ndagoni, na leo hii nyinyi ndio mbunge wenu. Jongo oye! Jongo anatosha toshi?
Anatosha.
Mtampa kula Jongo hatumpi? Mnataka nini?
Nampa.
Kwa hiyo watu wa Ndagoni, dongo moja, mmepiga ndege wawili. Kule Kipanga aombi kwamba naombeni mnipe miradi ya maji, miradi ya barabara, anajikadiria, si ndio? Lakini na nyinyi watu wa Ndagoni, tukirudi Mafia, Jongo haombi, kwa maana akimshauri mbunge naye anasema tu Ndagoni ipelekwe 1 2 3, mnapata mpati. Mkiomba si kuna mawili ndugu zangu, unaweza ukapewa ama usipewe. Inawezekana vitu vingi ameshauri Jongo, lakini bado havijatendeka, lakini kwa 90% mheshimiwa amevitenda. Uongo kweli? Nyinyi kuna vingine mnapewa haviko kwenye ofisi ya mbunge, Jongo anaandikia yeye kama yeye. Jongo oye!
Oye.
Hivi tunamkataa Jongo ndo Athumani Mwamvua? Tunaulizana ndugu zangu, Jongo si mnamuona? Jongo umwite hapa na huyo Athumani Mwamvua, wanafanana? Hawafanani kwa akili, hawafanani kwa mawazo wala kwa roho. Jongo Hivi tumweke sangu mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jongo mengi Ndagoni ameyafanya, na usipomshukuru mwenzio kwa kidogo, Mwenyezi Mungu naye atakulani hata kikubwa mpati. Uongo kweli? Athumani Mwamvua na mwenzie wasitugomanishe watu wa Ndagoni. Wana CCM yetu tumemaliza tangu tarehe 4. Uongo kweli? Hawa wanataka kutufanyia filigisu, watu wachache tuachane nao, wanatuonea vijicho Ndagoni oye! Wewe kupiga madongo mawili mchezo nafikiri? Jongo anatosha, Jongo anatosha na chenji inabaki. Kipanga anatosha na chenji inabaki.
Ndio, ndio,
Samia anatosha na chenji inabaki.
ndio.
Ndugu yangu, watu wa Ndagoni, ikifika Oktoba 29 tusifanye masiara. Kula hazijaribiwi miaka mitano mengi. Unajaribiwa unga. Mtoto wa darasa la pili unamwambia leo sipiki, utapika mwenyewe ugali wako. Uongo kweli? Unampa unga wake robo, mwenyewe unaondoka. Akirudi akipika mbichi unamwaga, unanunua tena robo, unamwambia songa tena. Uongo kweli? Haya, miaka mitano, kanuni hii ya uchaguzi utaipata wewe, ichezee kila siku, unaipata wapi? Ukipigwa mitano umelia, unasubiri tena mitano, kwa maana 2030. CCM oye!
Oye, oye,
Jongo oye! Ndugu zangu, nimepewa dakika 2 na hapa nimemeza. Namuona katibu wangu ananiangalia, maana mimi hapa naweza nikaongea mpaka jua linazama. CCM oye!
oye,
Niwaombe ndugu zangu kwa heshima na unyenyekevu na hekima kubwa, nikiombee kula chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM. Hakijawahi kufanya makosa ndugu zangu. Sisi watu wa Ndagoni tuna deni kwa Samia na hatuna cha kumlipa Samia zaidi ya kula siku ya Oktoba 29. CCM oye!
oye.
Hatuna cha kumlipa Kipanga kwa mazuri anayotufanyia watu wa Ndagoni zaidi ya kula, tumpe kula za kishindo. Sasa ni naibu waziri, mama ikimpendeza aende akatutolee waziri kamili. Waziri oye! Mwamba oye!
Oye.
Jamani, nimuombee tena kwa mara ya mwisho kaka yangu Jongo, msimuache. Tusifishinishwe na kina Athumani Mwamvua, hawana jipya.
Makofi,
Jongo oye!
makofi kwake. Oye,
Tutampa Jongo, tutampa kura za kishindo Jongo Oktoba 29.
oye.
Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi ndio mwenyekiti wenu wa wazazi wilaya ya Mafia. Kwa majina naitwa Mwajuma Mwishe Mkokola, ni mkazi wa Kaskazini, natokea Kilongwe.